Zangu wanahabari, tumewaita hapa leo maalum kwa ajili ya kujuzana masuala mbalimbali yanayohusiana na mchezo namba 64 wa ligi kuu ya NBC kati ya wenyeji Simba Sports Club na wageni wao Young Africans Sports Club, mchezo unaofahamika kwa jina la Kariakoo Derby. Mchezo huu utakwenda kuchezwa kuanzia majira ya saa 11 jioni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Jumapili, Novemba 5 mwaka 2023. Huu ni mchezo mkubwa, mchezo maalumu, mchezo ambao kwa hakika umekuwa kioo cha ligi yetu ya NBC, mchezo ambao umekuwa alama na mchezo ambao unahusisha watu wengi zaidi, unavuta hisia za watu wengi zaidi. Ni kati ya michezo michache tulionayo ambayo imekuwa ikivutia hata wanahabari na vyombo vya habari kutoka nje ya Tanzania. Kwa hiyo maandalizi yake kwa hakika yamekuwa ya kitofauti na msingi wake ni idadi ya watu ambao tunatarajia wataingia uwanjani kushuhudia mchezo huo, lakini pia wanaofuatilia kupitia mitandao ya kijamii pamoja na vyombo vingine vya habari. Nipo hapa kwa ajili ya kuelezana namna ambavyo Bodi ya Ligi Kuu Tanzania imeendelea na maandalizi yake kuelekea mchezo huu, lakini pia kujuzana masuala mengine yanahusisha utaratibu utakaotumika kwenye mchezo huu. Itakumbukwa kwamba ratiba yetu ya Ligi Kuu ya NBC iliwahi kuathiriwa na michezo ya ligi ya mpira wa miguu ya Afrika, African Football League, na watu wengi walijiuliza kwa nini ligi ile iliathiri ratiba yetu. Nadhani majibu tuliyatoa, lakini ushahidi wa majibu hayo utakwenda kuonekana kwenye mchezo huu wa Kariakoo Derby. Michuano ile ilikuwa ni darasa kwetu sisi kwa maana ya waendeshaji na wasimamizi wa ligi, lakini pia darasa kwa wanahabari na vyombo vya habari, darasa kwa mashabiki, darasa kwa klabu zetu, darasa kwa wadhamini wetu pamoja na wadau wote kwa ujumla, wadau wa ligi kuu ya NBC. Kila niliyemtaja hapo kuna jambo amejifunza kutokana na michezo ile ya African Football League, na sisi upande wetu sasa tunakwenda kuimplement yale ambayo kwa hakika tulijifunza kutoka kule, na ni mambo bora, mambo mazuri, mambo ambayo kwa hakika mashabiki wengi walikiri kwamba yamewavutia. Sasa moja kwa moja mimi niende kwenye masuala ambayo tumepanga kuzungumza nanyi leo. Jambo la kwanza kabisa niwashukuru wanahabari kwa namna ambavyo mmekuwa pamoja nasi kutusaidia kufikisha taarifa zetu kwa wadau wa ligi kuu ya NBC, na mojawapo ni ujumbe kwa mashabiki kwamba tunawasihi sana wajitahidi kukata tiketi mapema. Hilo ni jambo zuri kwa sababu unapokuwa na tiketi yako mapema basi nafsi yako inapoa, unakuwa na uhakika kwamba mimi ni mmoja kati ambao watabahatika kushuhudia mchezo huu maalum, mchezo wa Kariakoo Derby. Lakini kupata tiketi mapema kunaambatana pia na kufika uwanjani mapema siku ya mchezo. Labda nianze kwa kutaja muda ambao tumepanga mageti yafunguliwe. Mageti yatafunguliwa saa 4 kamili asubuhi, na ukiangalia mchezo utaanza saa 11 kamili jioni. Mageti yatafunguliwa saa 4 kamili asubuhi. Ni masaa mengi, ni masaa ambayo yanatosha sana kuwepo pale uwanjani kuenjoy experience mbalimbali. Pale ndani ukiingia hautojisikia vibaya kwa sababu tayari tumejiandaa kuwa na burudani mbalimbali, lakini pia huduma zile za kibinadamu zinapatikana pale ndani, nikizungumzia chakula, vinywaji na hizo burudani nilizozitaja. Kwa hiyo yeyote atakayeingia uwanjani saa 4 kamili asubuhi hatojutia wala hatofikiria wala kuwa na wazo la kutoka nje ya uwanja kwa ajili ya chochote kile. Kila kitu atakachohitaji kitapatikana pale ndani ya uwanja. Lakini kwenye masuala yanahusisha usalama, tumezungumza na ndugu zetu vyombo vya ulinzi na usalama, wametuhakikishia yale ambayo yatasaidia kuondoa hofu miongoni mwa mashabiki. Kwenye siku ya mchezo kutakuwa na magari maalum ya doria yatakayozunguka mitaa yote iliyo jirani na uwanja wa Benjamin Mkapa. Magari haya kazi yake maalum ni kuhakikisha mashabiki wanaokwenda uwanjani kwa ajili ya mchezo huo wanakuwa salama, wanakuwa salama wao na mali zao. Hilo ni jambo muhimu kwa sababu wapo ambao wanashindwa kwenda viwanjani kwa sababu ya kuhofia usalama wao na mali zao. Jambo hili limezingatiwa sana, na kwa hakika niwathibitishie kwamba usalama wa shabiki yeyote atakayekwenda uwanjani na mali zake uko guaranteed kabisa na asihofu hata kidogo. Mageti yatafunguliwa saa 4, lakini klabu mbili hizi za Simba na Yanga Kwa umaalum kabisa kwenye mazoezi yao ya mwisho, kwenye siku ya mchezo watapewa ulinzi maalum, wakipewa pia chombo cha usafiri kwa maana ya pikipiki maalum ya kuwaongoza kwenye misafara yao ili wasipate shida yoyote ile, wafike uwanjani kwa wakati na mambo mengine yaendelee, wasiwe na stress yoyote. Hilo ndilo lengo letu kubwa. Lakini siku ya mchezo yenyewe kutakuwa na maafisa wa usalama ambao watakuwepo kwenye maeneo ya makambi ya hizo timu ili usalama uzingatiwe kuanzia kule mpaka uwanjani. Huo ni uhakika na ni jambo ambalo sisi tunaamini litasaidia pia kuondoa mambo mengine yoyote yale ambayo yamekuwa yakijitokeza na ni nje ya taratibu zetu sisi kwa maana ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania na TFF. Lakini kuna jambo ambalo ningependa kuwajuza kwamba michezo mingi kama si yote kumekuwa na mageti ya kuingilia, mageti mawili makubwa kwa maana geti A na geti B, lakini pia kumekuwa na geti kuu, geti ambalo linatumika kuingia magari. Lile geti litatumika kwa magari tu. Pembeni ya lile geti kuu kuna mageti mawili. Mara zote tumekuwa tukitumia geti moja, geti la upande wa Duse ambao ni upande wa kaskazini. Geti lile limekuwa likitumika kwa wadau ambao wamepewa mialiko na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania pamoja na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF pamoja na wanahabari. Lakini kitu ambacho napenda kuwajuza ni kwamba kutakuwa na geti lingine dogo upande wa kusini mwa geti kuu ambapo mageti haya mawili sasa yatagawanywa. Geti la upande wa kaskazini litakuwa maalum kwa ajili ya wanahabari tu. Litakuwa maalum kwa ajili ya wanahabari na maafisa wengine wa mchezo ambao wataingia uwanjani kwa kutumia accreditation maalum zitakazotolewa na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Geti la upande wa kusini, geti dogo kusini mwa geti kuu litatumika kwa ajili ya wadau wote ambao watakuwa wamepewa mialiko kwa maana ya complimentary tickets na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania pamoja na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Niwakumbushe silaha za aina yoyote haziruhusiwi katika mchezo huu. Kama kwa hadhi yako kwa matakwa yako unamiliki silaha, unashauriwa na vyombo vya ulinzi na usalama kufika kituo cha polisi kilicho karibu nawe kukabidhi silaha yako ndipo uingie uwanjani, na baada ya mchezo huo utatoka na kwenda kwenye kile kituo kwenda kuchukua silaha yako. Nasisitiza, ukifika getini ukiwa na silaha ya aina yoyote hutoruhusiwa kuingia uwanjani. Kwa hiyo huu ni ujumbe kwa wale ambao wanamiliki silaha kihalali kwamba wanashauriwa wafike kituo cha polisi cha karibu. Kwa pale Benjamin Mkapa, nafikiri kituo cha polisi cha Chang'ombe pale na ni kituo sahihi kwenda pale kukabidhi silaha yako ili basi uende uwanjani ukashuhudie mchezo. Nimeshatangulia kwa kusema kwamba usalama pale ni 100%, kwa hiyo huna haja ya kwenda pale na silaha yako ya aina yoyote. Ya wenzetu wa usalama barabarani wameshatuthibitishia kwamba kero ile ambayo mashabiki wengi wamekuwa wakikutana nayo, wadau wengi wamekuwa wakilalamikia kero ya barabara zinazokwenda uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye siku za michezo hii mikubwa kuwa na msongamano wa magari, wametuthibitishia kwamba kero hiyo haitokuwepo. Watajitahidi kufanya kila linalowezekana kwa mujibu wa utaalamu wao kuhakikisha barabara zote zitakazokuwa zinaelekea uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye siku hiyo ya mchezo zinakuwa nyeupe, zinakuwa zinaruhusu zaidi magari yanayokwenda huko kupata nafasi ya kufika uwanjani kwa wakati. Jambo hilo pia litafanyika wakati wa kutoka, kwamba barabara zote zinazotoka uwanja wa Benjamin Mkapa zitafunguliwa na zitapewa uhuru wa kwenda nje ya Benjamin Mkapa. Kwa hiyo baada ya mchezo kutamatika, basi wadau na mashabiki wa Ligi Kuu ya NBC watakaokuwa uwanjani basi watapata nafasi ya kutoka uwanjani kwa urahisi na wepesi, na kwamba kero hiyo basi tunakwenda kuizika rasmi. Niwakaribishe sana bila hofu yoyote wale ambao wamekuwa wakihofia kuja kushuhudia Kariakoo Derby kwa kikwazo hiki cha foleni na kadhalika, basi waondoe hofu. Tumeandaa mazingira rafiki kwa ajili yao na hawatojutia kuja kushuhudia mchezo huo wa Simba Sports Club dhidi ya Young Africans Sports Club maarufu kama Kariakoo Derby. Lakini pia niwakumbushe wale ambao watakuwa wamepata mialiko. Mialiko hapa nazungumzia complimentary tickets, kwamba Mialiko yote itakuwa na majina. Kama mwaliko wako umeandikwa jina lako na kwa dharura yoyote ile utashindwa kufika uwanjani, basi mwaliko wako unakuwa umekufa rasmi. Usimkabidhi mtu yeyote mwaliko wako kwa sababu hatoruhusiwa kuingia uwanjani. Watu wote walioalikwa majina yao yatakuwepo pale getini na yatakuwa yana tiketi zinakaguliwa kwa kufuata yale majina, na yeyote atakayekuja pale ambaye amebeba mwaliko usio wake hatoruhusiwa kuingia. Sasa sisi tunaalika wadau wetu watu wazito, watu wakubwa, na si vema sana basi mtu mzito, mtu mkubwa afike pale getini afu aambiwe mwaliko huu hauna.